Akizungumza katika ufungaji wa mradi wa matengenezo ya bonde na ujenzi wa madaraja huko Kibonde Mzungu kupitia mradi wa TASAF awamu ya tatu, wamesema kuwepo kwa madaraja hayo kutarahisisha kuyafikia mashamba yao na kulima kwa wakati, hasa katika kipindi cha mvua kubwa za masika. Wamefafanua kuwa kwa sasa wanalipwa shilingi 2,300 kwa siku, kiwango ambacho ni kidogo kulingana na kazi wanazozifanya, na kuomba kuongezwa ili kuwapa hamasa kwa wengine.
Tusaidie kwanza, na kwa pesa kidogo mnachotupa, sababu pesa hatujapata, usi wengine wajane tunatoa usaidizi. Sasa ngiko tunapata kidogo kidogo, uongo kama hivi tunalima mtu wangu hapo kumwagilia na wa juu, lakini hatuna pesa, matariki kutuburugia. Naona tena nataka serikali tusaidie itu.
Kwa hiyo mafanikio ya huku tumeyaona ni mazuri, lakini tulikuwa tunapendelea hii misingi angalau ijengwe ya saruji, kwa sababu kama ni misingi ya udongo ya kijamaji yanaweza akabomoa, lakini tukipata kama misingi ya saruji inaweza afadhali kutuendeleza tukapata mafanikio zaidi, baadaye tulioyapata tukayazidishia mafanikio. No.
Sasa hapa leo dhana kubwa tumetolojia ni kufunga mradi wetu wa TASAF. Lakini pia tumefaidika sana kutokana na mradi kwa sababu tunajituma kiasi hapa. Na tatizo kubwa tulilotupata maji. Wakati wa kujaza dongo maji yalikuwa imetukosti vibaya kwa sababu maji yatoke huko, sasa kuna watu wanazuia njiani. Ina maana tulipata tabu kidogo kuhusu maji, lakini tulikuwa tumejitahidi na kwenda kisimani tukapata maji ya kufanyia. Kwa hiyo tunashukuru tumefanya kazi vizuri mpaka daraja ile tumejenga kwa nguvu zetu sisi wana TASAF.
Akifunga mradi huo, sheha wa shehia Kibondeni ndugu Idi Abdallah amewataka wananchi na wakulima hao kuwa wasimamizi na kuyatunza madaraja hayo yaweze kuwasaidia katika shughuli zao za kila siku ili lengo la serikali la kuondoa umaskini liweze kufikiwa.
Tumenufaika kiukulima hasa, na bonde liko zuri. Anokuja sasa hivi anajua wapi pa kupita, anajua wapi nifanye kazi uzuri, na wa bonde langu linanawirika kwa sababu mpaka matrekta sasa hivi yatajua wapi pa kupita na kufanya kazi uzuri.
Msimamizi wa ukarabati wa bonde hilo ndugu Maulid Ramadhan Saleh amesema kazi hiyo iliyofanyika kwa miezi 4 itawawezesha wananchi kuondokana na usumbufu waliokuwa wakiupata awali, hasa wakati wa mvua za masika.
Mnavyoona tumejenga daraja ili hapa la kuvuka watu ambao lilikuwa likipata usumbufu sana watu maji yanapojaa wakati wa masika ilikuwa hawana pa kwenda makondeni. Kwa hivyo tumewajengea hii ili wapate kwenda kondeni.
Nikiripoti ni mimi.